Pole kwanza.
Asante.
Ehe, nini ambacho kimekuleta hapa leo Oysterbay?
Kwa kweli sina chochote cha kuongea kwa sababu kila kitu tayari kipo kwenye mikono ya sheria. Sheria, yani kila kitu kipo polisi. Kwa hiyo polisi wao wenyewe ndio watatoa taarifa zaidi na sitokuwa na la kuongea zaidi. Mwanasheria wangu ndio ataongea kila kitu.
Okay. Uko hapa kwa kesi gani sasa yani?
Ndio maana nimekwambia sina cha kuongea zaidi, mwanasheria yuko hapa kuongea.
Mwanasheria? Ndio.
Mambo vipi kaka?
Faini chochote au kuna nini ambacho kinafanya mwisho wa siku hii kesi inakwisha, kwa sababu ni udhalilishaji kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa kawaida kesi hizi zinakuwa sisi kwenye sheria tunazichukulia hizi kama petty offenses. Ukisema petty offenses huwa ni makosa madogo madogo. Yaani huwezi ukafananisha makosa kama haya na makosa kama ya mauaji, makosa kama ya wizi wa kutumia silaha, huwezi ukayafananisha na makosa kama haya. Kwa hiyo ni makosa ambayo mara nyingi adhabu zake zinakuwa ni faini au kifungo kisichozidi miaka 5 mara nyingi. Kwa hiyo na hapa kwa level ya polisi hatuwezi kusema itaisha vipi, kwa sababu kwa kawaida labda hawa wahusika wawili waamue kufikia tamati ya mazungumzo, wanaweza wakafanya hivyo na vyombo vikakubaliana na hilo, lakini pia ikishindikana, basi utaratibu wa kisheria ukienda mbele, basi mahakamani huwa tunaenda kusimama na kuhakikisha kwamba ukweli unajulikana kisheria, kwamba huyu mteja wangu ana haki kiasi gani au kama ana makosa kiasi gani na nini kinachostahili kisheria. Lakini kwa kawaida ni makosa madogo ambayo sio ya kusema kwamba mteja wangu anaweza akawa kwenye hatari kubwa sana.
Okay.
Huwa ni faini au kifungo kisichozidi miaka 5, mara nyingi mitatu. Yes.
Sawa. Kama mwanasheria unawashauri nini wale watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya kama hivyo kudhalilisha watu na nini? Unaweza kuwashauri chochote ili waepukane na hizi kesi za kuja polisi?
Yeah. Tena nizungumze na nimetoka kuongea na mteja wangu pia huyo huyo, na hata leo tulikuwa tuna program ambayo mtaiona kwenye mitandao ya kijamii inaruka. Kwenye ofisi yetu pia tumekuja na hiyo program ya kuelimisha watu hususan katika eneo la matumizi ya mitandao. Tunajua wazi kwamba tuko kwenye kizazi tunaita ni Gen Z, eh? Tuko kwenye kizazi ambacho matumizi ya mitandao ndio maisha yetu. Hata sisi wanasheria sasa hivi tuko kwenye mitandao kwa sababu huwezi wazungu wanasema you cannot ignore the power of social media. Huwezi ukadharau nguvu ya nini ya mitandao ya kijamii. Kwa mimi ni waase tu vijana watumiaji wa mitandao mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaheshimu sheria, lakini pia hata kwa watu ambao ni niseme nini mastaa watumiaji wa mitandao na hata nyie waandishi wa habari, kabla hujaposti kitu ni vizuri tafuta wakili msomi wako, muombe ushauri.
Okay.
Yes, bana, hii content yangu nataka nirushe, hebu iangalie niko sawa? Yes, kwa mfano kuna njia nyingi ziko za kuepuka hayo makosa kama yaliyotokea au yanayodhaniwa kutokea. Kwa mfano unaweza ukaposti vitu katika vitu tunaita innuendos, yani unafumba, usimposti mtu direct. Nadhani mmewahi kuona hata kuna wachora katuni ambao wanatuma ujumbe fulani kwenye jamii, lakini anaenda simpoint mtu direct akatumia njia fulani ili kuepuka hiyo mikono ya sheria. Kwa hiyo matumizi ya mitandao lazima tuhakikishe watu wanafuata sheria, na kama huelewi consult mwanasheria aweze kukushauri vizuri ili usiingie kwenye mikono ya sheria. Huo ndio ushauri wangu.
Nashukuru sana.
Kuna wakili ambaye sio msomi. Imekuwa ikitumika sana hii wakili msomi, wakili msomi.
Uko sahihi jamani, hili swali tunalijibu na tutaendelea kulijibu. Historia ya jina wakili msomi haijaja kwa bahati mbaya. Kwenye historia ya profession ya sheria, miaka hiyo tangu tunairithi profession kutoka kwa Mwingereza, wamekuwa wakiitwa mawakili wasomi. Moja, kwa sababu ya kutunza heshima, kwa sababu taaluma yetu mara nyingi inahusisha kubishana kwa hoja. Kwa hiyo nikikuapproach wewe nikakwambia bwana wakili msomi, hapa umekosea, tayari inakuwa nimeondoa ile hali ya kusikia kama vile umekosolewa, unaelewa? Kwa sababu ndio maisha yetu. Moja. Sababu ya pili, wakili msomi kwa sababu maisha yetu sisi tunasoma sana. Kwa sababu leo kwa mfano nakupa mfano tu, sasa hivi kuna sheria mpya zimetungwa za mishahara katika sekta binafsi, si ndio? Mmesikia serikali imetangaza hiyo sheria. Mimi sijaisoma darasani miaka nikisoma, lakini ili niweze kumshauri mteja sahihi lazima nirudi kwenye kitabu tena nisome. Kwa hiyo tuitwa hivyo ili pia kutuinspire tuendelee kuwa tunasoma kila siku, kwa sababu ili tuweze kusimamia haki lazima tusome. Ndio historia ya wakili msomi, lakini ni tamaduni imekuwa hivyo. Yes, ni tamaduni imekuwa
Ni sahihi kwa mwanamke ama mwanaume kudai pesa ambayo alihongwa na mwanamke ama mwanaume?
hivyo. Jamani, itabidi unilipe consultation sasa. Of course, kwa pesa ambayo unamaanisha kwamba ni sahihi kwa mwanamke, yes, uliohongwa, uliohonga, si ndio?
Au mwanaume kudai mali ambayo ulihongwa. Au
Yes, kuhonga inawezekana kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 imeweka utaratibu kwamba hata ile sheria imelinda kuanzia watu wanapokuwa kwenye mahusiano, uchumba, hata mpaka ndoa. Sasa katika mahusiano inatambua pia vitu vinaitwa zawadi au gift. Zawadi yote unayompa mtu kwa lengo la kuonyesha kwamba ile ni exchange ya mapenzi na kile unachompa au ya kutaka kununua ile nini nasema Yaani sio kwamba unanunua per se, lakini sema ni exchange of love and affection, na kile unachompa kama zawadi unaweza ukakidai endapo atakuja kukiuka yale makubaliano yenu, kwa sababu inaaminika kwamba makubaliano ya hata ya mchumba na yule anayechumbiwa ni mkataba.
Okay.
Kwa hiyo anapovunja mkataba unaweza kwenda kudai vile ulivyompatia yule.
Lakini sio mkataba wa maandishi, mkataba wa maneno.
Hapana. Sasa kwa taarifa yako kisheria kuna mikataba ya aina mbili. Tena inafika hata zaidi ya aina mbili. Kuna mkataba wa maandishi, mkataba wa maneno na kuna mkataba unaitwa the gentleman agreement. Kwa nchi za wenzetu zilizoendelea utaona kuna watu wanaweza wakamaliza dili kubwa wakashikana tu mikono hivi na ikawa dili imeisha. Kwa hiyo mkataba sio lazima uwe wa maandishi, na hiyo ni elimu pia Watanzania wanapaswa waifahamu.
Okay, mwanasheria, kuna jambo kwamba mtu anaweza kukaa na mwanamke miezi 6, ukasikia kukaa na mtu miezi 6 tayari una kwako.
Naam.
Hiyo nao vipi?
Hapana, si kweli. Kwanza hiyo nafikiri sijui ni nani aliwahi kuileta, lakini hatuwezi kupinga mawazo ya watu. Lakini kwa mujibu wa sheria ni kwamba watu wawili, mwanaume na mwanamke, wanapokaa chini ya dari moja, kwa maana wanashare nyumba moja, na wakiwa wanafanya yale majukumu ya mume na mke, hata kama hawana ndoa, kwa miaka miwili, hao wanachukuliwa kama ni mume, na hiyo ni dhana kisheria tunaita presumption of marriage, yani ndoa dhahania. Ina maana kwa nini tunaita dhahania? Ni kwa sababu inahitaji uthibitisho ndio tuweze kuitreat kama ndoa.
Sio miezi 6.
Ah, sio miezi 6, ni miaka 2 kwa mujibu wa sheria.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Bwana, mimi nawashukuru sana. Appreciate sana.
Wote hapo Jumatatu.
Karibuni. Karibuni sana.